Oh, vipi bamtu?
Poa vipi?
Fresh. Una cheketo? Kitu yuko njema. Ana pesa. Sasa ninachokitaka tengeneza mchongo mwanangu, zile pesa tusichukue sisi.
Hilo limeisha. Sema nini? Au si leo usiku nakuja leo. Kwa hiyo leo ba mwenye nyumba anakuja leo, usimkaribishe mshamba yoyote.
Nakuelewa mwanajeshi wangu, sina kwanza pambania hili liende, tupate kwanza mchongo, yani tukamilishe kwanza. Hayo mengine fresh.
Hilo swali.
Tegemea askari wangu.
Unajua mke wangu, pamvu maana yake ni mkusanyiko wa familia. Pamvu ndio hawa kiumeni wanakuja kuomba undugu, na hapa wanakuja na kianzio kutokana na barua jinsi tulivyoijibu. Kwa hiyo mimi nataka hii pamvu yangu kidogo iwe na utofauti. Kama itampendeza Mungu, basi watakaojumuika kwenye pamvu kesho wanatakiwa wale na kujigaragaza. Kwa hiyo mimi ninachokiomba, kila mmoja asimame kwenye idara yake, kwa sababu kesho inatakiwa tukutane sisi kikeni na kiumeni, kwa maana ya muoaji. Kwa hiyo hao wakija ndio tunajadili mpaka tunapata muafaka na watarehe kabisa. Unanielewa?
Yamenizidi matukio, misamaki maji mchikavu siwezi, kila liposema ndio nikaongeza.
Mimi nimekuelewa mume wangu, na kwenye hilo unajua hamna shida kabisa. Kwa hiyo unataka kuniambia wageni wanakuja kesho?
Wanakuja kesho. Kesho wanakuja. Na kesho na sisi pia tutakuwepo kama kikeni, akiwemo na mama yake mzazi na Mwanaeli. Kwa hiyo ninachokuomba wewe ni kumfundisha busara Mwanaeli ili akienda kwenye ndoa yake asiaibike, aipende ndoa lakini pia ampende na mumewe, ili hawa watu wafarijike zaidi kuoa kwenye ukoo wangu. Unanielewa hapo?
Kwa hiyo unataka kuniambia na Nyamkumba naye atakuwepo?
Lazima awepo kwa sababu yeye ndio mama yake mzazi. Sasa asiwepo vipi?
Unataka kusema wakiniuliza mama yake mzazi na Mwanaeli yuko wapi, nijibu amekufa? Alafu siku akikutana naye kwenye shughuli, kwa hiyo hatakuwepo. Ninachokiomba kutoka kwako, inatakiwa kuwe na nidhamu na amani iliyopitiliza. Mi nafikiri nimeeleweka vizuri.
Sawa, nimekuelewa, hamna shida kabisa.
Nashukuru.
Oya, waje jela.
Kama
Sana. Nyama kabisa.
Nyama.
Naona mtaani kwangu.
Nikutafuta kinoma mwanangu, sikuoni.
Naona umenitimbia maskani kwangu mwanangu.
Sasa nini kitachonileta hapa zaidi ya zana?
Ah, nakubali jeshi wangu, sikupingi. Hilo tu. Hiyo imeisha. Zana gani sasa ulikuwa unaitaka?
Hapa nataka zana ya kuchanganyia kwenye kinywaji mwanangu. Kama zana yenyewe mwanangu, mtu kwamba akiwekewa tu aende chooni baada ya dakika 5 mpaka 10.
Basi hiyo kesi ndogo sana kwangu mzee wangu. Hiyo kazi imeisha.
Okay.
Niamini mimi dakika 2. Subiri hapa chapu na huyu.
Au sio?
Hey. Wazee sana hiyo. Ila kuwa makini usije ukamwekea nyingi sana, maana usije ukaua.
Ah, ndo shaka. Nampigia baridi hapo kuhusu malipo mwanangu, kazi tushamaliza nini nitakuletea kweli hapo.
Fresh hamna mama. Kwa si jeshi langu nakuaminia. Hujawahi kuniangusha ma. Oa Vipodozi. Mshaonana na Mwanaeli?
Mwanaeli pande zangu mimi sijamsoma.
Yaani kila nayemuulizia sema hajamuona. Na kibaya zaidi kwenye simu hapatikani. Hata sijui mimi kimemsibu.
Mwanangu, si unajua mimi time nitakuwa niingie hivi.
Sikia, mwekee kwenye kinywaji.
Baba mtu naichanganyaje dawa wakati tayari nishamwekea dawa nyingine?
Masoko nini? Umwekee kwenye kinywaji hiyo.
Mwanangu asije akazima salama.
Kwa hiyo imethibitishwa na TBC. TBS, yani hiyo iko fresh.
TBS wake mwanangu. Kizima itakuwa jao je.
Haiwezi kuzima, ni uhakika.
Baridi mwanangu.
Hiki chakula umeshamwekea na Mwanaeli?
Hapana. Nilikuwa nataka tule kwanza sisi alafu ndo nikamwekea.
Ala. Sasa kwa nini hujamwekea chakula mpaka saizi? Eh? Na kwa nini tule sisi kwanza alafu ndio yeye umpelekee? Hivi mke wangu, kwa nini unamchukia sana huyu binti yangu? Kwa nini unaishi naye kwa matabaka kama sio mtoto, wakati wewe hapa upo mbadala wa mama yake mzazi? Unataka kuoneje eh? Kwa nini unamchukia?
Vipi tena baby nawe?
We, mama hapa. Emjo. Sikia. Hivi unadai shilingi ngapi?
Bili mpya au 22,000 na dada hapo 22,000. Lakini ile ya mwanzo iko pale pale.
Nataka bili yote, nitajie yote, usije ukasema mimi nakunywa bure hapa. Taja bili yote nilipe. Shilingi ngapi?
Yote jumla inakuwa 56,000.
50. Baby. Oya tu. Sasa. Sure. Shika.
Asante.
Sasa umesikia hapo? Chenchi yangu mimi nitaifuata hapo siku nyingine kutumia.
Ah, jamani bosi. Mimi najua hata unasema keep change.
Yeah, keep change but takuja kuifuata. Go. Ache mimi na mpenzi wangu.
Lakini si nitamwekea tu.
Tamwekea saa ngapi? Yaani kulikuwa na changamoto gani kusema kumchukua kumwekea mtoto alafu sisi tukaja huko tukala? Mbona unaishi kama mke mwenzio? Sawa, muna ugomvi labda humpendi. Hiki ni kipindi ambacho anakaribia kwenda kuolewa. Wewe kwa nini usimuoneshe upendo kwa kipindi hiki ili tu aondoke? Kwa nini unataka kuishi kama mke mwenzio eh? Kuna tabu gani kumuonesha upendo kipindi hiki cha ndoa, alafu akimaliza swala lake akaenda zake? Hebu nenda kamwekee chakula sasa hivi.
Yamenizidi matukio, misamaki maji mchikavu siwezi, kila liposema ndio nikaongeza mbwembwe, ni ufundi wa mapenzi.
Vipi mjomba? Unajua haya mambo hayo, vijana kama nyinyi ndio kinachowafanya mnachelewa kuoa, kwa sababu unaweza ukala kokote muda wowote unavyotaka wewe, lakini sisi kule huwezi ukala sehemu yoyote mida kama hii, haiwezekani hata kidogo, kwa sababu lazima uingie jikoni upike mwenyewe ili uweze kula. Usiombe ukiwa umechoka. Ukiwa umechoka hapo ndo utajua kwa nini watu wanakuambia uoe.
Kwa hiyo mjomba, nyinyi ndio mnasemaga ile yule ameoa amepata jiko, mkampa mwanamke jina jiko, au sio? Lakini mjomba, huku mjini hata ukioa bado utakula chipsi tu. Kwa sababu ya mazingira na hali ya usawa. Unanielewa vizuri mjomba? Tunalazimika kula hivi kwa sababu mambo hayako sawa, watu wote wanaenda kazini bwana. Baba vipi? Chipsi ziko tayari? Ah, basi sawa. Sisi utatukuta kule, utatuletea kule basi. Sawa? Mjomba, twende tukasubirie kule bwana.
Useke pilipili sasa.
Hai. Kunywa baby. Baby bwana, kunywa kunywa baby, kunywa. Nini?
Kunywa bia baby. Kunywa bia. Ah, bia tamu.
Ngoja kwanza. Naona kama kuna vitu vinakoroga koroga. Ngoja niende msalani hapo.
Aya, sawa baby.
Sikia bedi.
Sawa baby. Shoga yangu, ehe, imekuwaje?
Unamwona yule bwana tayari pale ndani shamba. Omila wote anaweza akasema. Na mimi sitaki mwenzangu aje azimie hapa.
Kweli?
Kwa hiyo hapo tena ndo uchangamke, umchukue, uende mkalale kazimie huko huko mbele ya safari.
Kweli una uhakika ile dawa imefanya kazi kweli?
Hapa sasa wewe una wasiwasi na mimi? Toka lini mimi nikawa na kazi mbovu?
Wewe inafanya kazi?
Eh, mia mia. Lakini sasa ukishafika kule akizima yule hawezi kukumbuka chochote, ndio muda sasa wa kuplay game yako. Upo nywele?
Sawa, yuko chooni hapo atarudi bwana, na wewe nenda, nenda. Ah, bwana.
Ah, sawa.
Ah, uko sawa?
Niko sawa.
Sasa baby, mi naona kama tumekunywa sana, kama vipi tukapumzike tu.
Sasa hapo wewe ndo umeongea point ya. Sababu ukisema kibiabia tu hivi unachakaa.
Eh, shakumisi baby.
Dawa kuenjoy sasa. Muda wa kuenjoy sasa. Uko nyuma funga. Rasta. Twende enjoy.
Subiri.
Wili chausi. Hela kusema kupa.
Ndiyo, hela ushanipa, hamna shida.
Kwa hapa ni
tunaenda nyumbani, tunaenda kulala.
Zaga mwana.
Eh, tunaenda kuzaga mwana. Taratibu.
Ujecha dogo tu, Mniacha na maumivu mpaka ndani, ujacha tobo tu mefanya mpaka wakuliziba simoni. Ana mapenzi du hadi malaika mnaroza kishetwani, unanipa sumu minilokupa sukali ulambe koni. Ah, minilidhani miadamu weawa utakuwa wa ubani, na kumbe ulinifanya kichwa cha kahawa kitaji burudani. Lijitahidi kukupata changu changama, nikutunze maidali, na kumbe mwenzangu konje unagawa kwa kina fulani.